Picha iliyozua utata duniani na kupelekea kifo cha mpiga picha, yaani cameraman aliyepiga picha mwenyewe. Mwaka 1993 mwezi Machi, mpiga picha maarufu wa Afrika Kusini Kevin Carter alitembelea nchi ya Sudani kwa ajili ya kupiga picha za habari kuhusiana na balaa la njaa lililoikabili nchi hiyo. Ni kipindi hicho ambako nchi ya Sudani ilikumbwa na balaa kubwa sana la njaa iliyopelekea watu wengi kufa njaa na wengine wakihangaika kuokoa uhai wao kwa kula magome ya miti, nyasi na mizizi. Ni kipindi kibaya sana katika historia ya Sudani kwa sababu jumuiya ya kimataifa ilisita kupeleka msaada wa chakula kutokana na hali mbaya ya kisiasa iliyokuwepo Sudani. Kipindi hiko kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Japo baadaye Umoja wa Mataifa UN ulikubali kupeleka msaada wa chakula, lakini watu wengi walishakuwa wamepoteza maisha kutokana na balaa kubwa la njaa. Ni kipindi hiki ndiko mpiga picha Kevin Carter alienda nchini Sudani akafuatana na mwandishi mwenzie wa Kireno Joana Silva kuripoti juu ya balaa kubwa la njaa lililoikumba nchi hiyo. Katika kutekeleza wajibu wake wa kikazi, Kevin alifanikiwa kupiga picha ya mtoto mmoja mdogo aliyeshindwa kuendelea na safari ya kuwafuata wazazi wake waliokuwa wameenda kupokea chakula cha msaada kutoka UN. Mtoto huyo alipewa jina la Ken. Ndege za UN zilikuwa zikidondosha msaada wa chakula kwa wanakijiji wa eneo hilo. Wazazi wa Ken walifariki kwa njaa na yeye kulelewa na jamaa wa karibu. Siku hiyo walezi wa Ken walienda kuokota chakula cha msaada kilichokuwa kikidondoshwa na ndege za UN. Ken alijaribu kuwafuata wazazi wake lakini alishindwa kuendelea na safari katikati ya pori kutokana na uchovu, njaa kali, kiu na mwili kukosa nguvu. Akiwa peke yake porini, Ken alianguka. Alipoanguka, Ken akajaribu kuficha kichwa chake ardhini kutokana na jua kali lililokuwa likiwaka ambalo lilikuwa ni zaidi ya nyuzi joto 40. Hapakuwa na mti wa kujikinga, maana miti ilikuwa imekauka kwa ukame, na mingine ya miti watu walikula magome yake wakiwa katika jitihada za kujiokoa na njaa. Hapo sasa Kenny hakujua kuwa nyuma yake kulikuwa na ndege aina ya tai ambaye hula mizoga na alikuwa akimnyemelea. Akiwa pale chini, Kenny alivamiwa na ndege huyo ambaye alimdonoa sehemu ya utosi na kumuua kabla ya kuanza kula nyama yake kwa kudonoa donoa kama anavyodonoa mizoga. Wakati ndege huyo akimkaribia Kenny, mwandishi wa habari Kevin Carter alikuwa na kamera yake akipiga picha. Baadaye Kevin Carter akachukuliwa na ndege za UN na kumwacha mtoto huyo akiliwa na tai bila msaada wowote. Picha hiyo ilichapishwa kwenye gazeti la New York Times tarehe 26 mwezi Machi mwaka 1993 na kuibua mjadala mkubwa juu ya maadili ya taaluma ya upigaji picha za habari. Wengi walilaumu kitendo cha Kevin Carter kupiga picha na kuacha kuokoa maisha ya mtoto yule. Katika utetezi wake, Carter alisema hakujua kama tai yule angemshambulia Kenny. Aliongeza kuwa alisubiri kwa muda wa dakika 20 kuona kama tai yule angerusha mbawa zake kumsogelea Kenny. Alipoona tai huyo amsogelei mtoto huyo, Kevin Carter aliamua kuondoka kwa ndege maalum za UN zilizokuwa zikitoa msaada eneo hilo na kumwacha mtoto Ken peke yake. Lakini baadaye Kevin Carter akaambiwa kuwa mtoto huyo alidonolewa na tai hadi kufa. Taarifa nyingine zinadai kuwa Carter alikuwa akitekeleza kazi aliyopewa na mwajiri wake, kwamba akifika Sudani afanye kazi moja tu ya kupiga picha, na alizuiwa kufanya kazi ya uokoaji kwa sababu hakwenda Sudani kwa kazi hiyo. Pamoja na hayo yote, Carter alitunukiwa tuzo kwa picha hii mnamo mwezi April mwaka 1994 kwenye tuzo maarufu za Pulitzer. Picha hii ilipewa tuzo ya kuwa picha bora ya makala, lakini Carter hakufurahia tuzo hiyo kutokana na kukosa utu ambao ulipelekea kifo cha mtoto huyo. Kevin Carter aliishi maisha ya msononeko na kujilaumu kila mara kwa kushindwa kuokoa maisha ya mtoto yule. Aliomba radhi kwa kusema, kwa kweli naomba msamaha kwa kutomwokoa mtoto huyo katika mazingira hatari. Tarehe 27 mwezi Julai mwaka 1994, ambayo ni miezi minne tu kupita baada ya kupokea tuzo, Kevin Carter aliamua kujiua kwa sumu ya carbon monoxide kutokana na msongo wa mawazo uliosababishwa na historia ya Sudani ya kifo cha mtoto Ken. Kevin Carter alilipwa fedha nyingi sana na gazeti la New York Times kwa picha ile. Hali kadhalika alipewa tuzo ya heshima kwa upigaji picha bora, lakini baadaye akaona vyote hivyo havina thamani kwa kitendo alichokifanya kwa kukosa utu. Kabla ya kujiua, Kevin Carter aliandika ujumbe kwenye kipande cha karatasi akisema kwamba maumivu ya moyo yanazidi furaha ya fedha. Najisikia vibaya sana, kumbukumbu za mauaji, njaa na mateso ya mtoto Kenny zinanijia kila mara. Naenda kumfuata na kumwomba msamaha kama nitapata bahati ya kufanya hivyo.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.